Nilikuwa na boyfriend wangu mmoja. Sasa hivi tunaongea vizuri, ni washikaji vizuri sana na anajulikana, ningetamani kumtaja lakini ana maisha yake, ameshaoa na nini na nini. Nilimfumaniaga. Unajua hivi ni mwamba nini, unaenda kwake geto, yani ukiondoka unasafisha, unafua na mashuka hadi unakuwa una spare key. Sasa siku nimemaliza kaka zangu mapema nini mishe zangu, nikaenda zangu sasa nikamsurprise mwamba, kumbe naenda kujisurprise mwenyewe. Nagonga mlango ufunguliwi, nagonga mlango ufunguliwi, nikachomoa kifunguo changu mimi nikafungua. Kuingia watu wamelala, ni kama shughuli imeshaisha sasa, wamepumzika.
Pumzika.
Alafu sasa ile decoration ambayo mimi niliifanya, nimetandika kitanda, mashuka nimefua, ndio yalotumika. Nijisikia vibaya sana. Fujo ilikuwa ni fujo moja ya hali ya juu, lakini nikasema pata ikubali. Nikafanya revenge, na revenge niliyoifanya ni bwanake na yule demu ambaye nilimfumania na mwanaume wangu, kwa sababu mwanaume wake alikuwa ananitaka, afu mimi namkataa. Namkataa sana mwanaume wake kwa sababu mimi nina mahusiano yangu serious. Nampenda sana mwamba ambaye niko naye, alafu huyo mwamba ambaye mimi ananitaka na mwanamke wake, lakini bado ananitaka na mimi. Sasa mwanamke wake nikaja kumkuta yuko na mwanaume wangu, kasema sasa wewe, mimi bwana wako ananitaka siku nyingi sana, mimi namkataa. Cha kwanza nikaenda kusema, nikampa exclusive jamaa. Jamaa alimind sana, anambia oya, mwanamke wako mimi nimemkuta na fulani na mwanaume wangu chumbani kwa moto kanzia hapo. Naye alikuwa ananitaka, namkataa siku nyingi sana. Sasa tunafanyeje? Tukubaliane tu. Kikweli tulikiwasha. Tulikiwasha tena kwenye geto la rafiki yake na boyfriend wangu aliokuwepo. Kwa tulitumia geto la rafiki yake kwa mwanamke yule, mwanamke bwana yake. Kwa hiyo ni revenge fulani hivi nzuri sana, ni nzuri. Kila mtu aliridhika.
Unakufungia bomu. Bwana zangu shika lunch box ni ofisini, kumbe bomu.
Ni zamani sana.